Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Mwaka 1907 club yenye mashabiki bora wa muda wote ilianzishwa, National Ahli Nadi El Karne. Miaka imepita, lakini mwaka 2023 imesimikwa rasmi kuwa mashabiki bora wanatokea klabu ya Simba, klabu ambayo iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko na shabiki wa klabu ya Simba Dr. Mohamed Khamis na Dos Santos Samichunia Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Salome Shayo nyuma ya kamera, karibu sana, usiniache. Na nakwenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na masuala ya klabu ya Simba. Dr. Mohamed, mambo vipi?
Niambie brother.
Uko poa kabisa?
I'm good, niko poa.
Usalama upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Kabisa mazuri.
Bana, kabla sijaenda kuzungumza na wewe kuhusiana na masuala mengi ya klabu ya Simba, nataka ni kuchallenge kwanza, niweke ubongo wako sawa, alafu tuendelee. Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, kama ilivyo ada na kawaida yangu, lazima ni mchallenge alafu niendelee. Bana, nataka nikupe karatasi hichi. Hichi karatasi waoneshe kwanza Watanzania hapo. Hichi karatasi kimeandikwa create player. Huyu ni nitengeze mchezaji ambaye amezaliwa Dodoma, amecheza timu ya Taifa Stars, amecheza Simba mwaka 2011 na 2015, anacheza nafasi ya kiungo. Nani huyo?
Ah, umeniacha.
Ni Mtanzania, amezaliwa Dodoma, amecheza Taifa Stars mwaka 2011, alijiunga na Simba, akaondoka, akarudi mwaka 2015, anacheza nafasi ya kiungo.
Yes.
Ni nani
Cheza nafasi ya kiungo.
huyo?
Ukizungumzia nafasi ya kiungo Simba pale ambayo ishapita. Tanzania kacheza Dodoma. Kazaliwa Dodoma. Kajiunga na Simba mwaka 2011.
Akaondoka akarudi mwaka 2015.
Akarudi mwaka 2015.
Umechemka, tuondoke.
Nimechemka.
Bana, amechemka na jibu ni Mwinyi Kazimoto, mzee wa kipara. Kiufupi nimekuweza eh?
Umeniweza. Umeniweza kweli Mwinyi Kazimoto.
Tuendelee kwa hiyo.
Sahihi.
Au sio?
Yes, Mwinyi Kazimoto na alishakuwa kapteni wa klabu ya Simba. Amehudumu sana kwenye eneo la kiungo kwa weledi mkubwa. Baadaye nadhani alikwenda JKT.
JKT
Yes, baadaye kwenda JKT. Na baada hapo aliweza kustaafu soka. Sasa naona amestaafu soka.
Bana, nakwenda sasa kumuuliza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji wapo kule Ivory Coast katika michuano mikubwa ya kimataifa AFCON. Kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Imekuwa kawaida yake kuperform, lakini performance yake ya nchini Ivory Coast imetajwa sana na wachambuzi wengi katika bara la Afrika. Nini hasa ambacho amekiofa Mohamed Hussein katika timu yetu ya taifa, Taifa Stars?
Mohamed Hussein kwanza na uzoefu na mashindano, unajua eh?
Mashindano yake ya pili.
Yes. Mashindano yake ya pili alikuwa mwaka 2019 Taifa Stars. Wakati huyu Hemedi Morocco akiwa kama assistant coach.
Ndio.
Wakati huo tulikuwa na yule Mnigeria.
Etienne.
Mnigeria yule aliondoka nani achia kucheza Nigeria yule. Alikuwa mchezaji bora wa Nigeria, baadaye akaja kuwa timu ya taifa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ana uzoefu, ana experience, lakini pamoja na hayo kuwepo wa Simba Sports Club kama mchezaji au kama assistant captain wa Simba hasa kwenye CAF Champions League miaka 4 mfululizo kwenye kiwango bora kunamsaidia kutimiza majukumu yake vizuri, hasa kwenye mashindano haya makubwa ambako wachezaji wengi ni hawa ambao wanakutana nao kwenye CAF Champions League. Wao kimwangalia mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco alicheza vizuri sana ingawa tulifungwa, lakini mchezo wa pili dhidi ya Zambia amecheza zaidi ya sana.
Ndio. Ndio.
Namna ambavyo kama angekuwa na utulivu mzuri alikuwa anaweza kufunga mwenyewe siku ile, kwa sababu kuna mmoja alidrive vizuri akaingia kwenye ina half space pale akashindwa kuitumia nafasi nzuri na hatimaye ikaenda nje.
Ndio. Kapiga cross kidogo.
Amekuwa mchezaji ambaye kwanza anatamani mafanikio, lakini mafanikio pale alipo hajalizika. Kila siku wa Mohamed Hussein Zimbwe anatamani kuwa somebody, unaelewa, na very good enough ameweza kukutana pia na role model wake Tshabalala wa ukweli, yes, kutoka South Africa, na kapiga naye picha, mtu ambaye alimtengeneza kuwa Tshabalala.
Siphiwe Tshabalala.
Unajua kuna maisha lazima uwe na role model.
Ndio.
Wewe leo ni best presenter, inawezekana kuna mtu ambaye alikuwa ni best presenter huko nyuma, unaona.
Salim Kikeke.
Kwa hiyo Salim Kikeke amekuwa ndio role model wako wewe. Kwa hiyo nao unaishi humo humo na watu wakikuangalia sasa, mbona JR Mpemba mwana majina mengi, Hamisi yuko very smart, ni presenter mzuri, anajua kodi zote za waandishi wa habari, misingi, taaluma, mbona yupo smart?
Ndio.
Na kuna watu wako nyuma yako wanakuangalia, watamani natamani kuwa kama Hamisi alafu kumbe nawe pia una nani? Una role model wako ambao unamtazama. Kwa hiyo ndio hivyo ambacho kimemfanya kumjenga Mohamed Zimbwe Junior kuwa hivi ambavyo haipo, namna ambavyo anahudumu kwenye eneo. Sasa hivi mpira wa kisasa duniani, modern football, ukiwa fullback namba 3, huishii kuwa fullback namba 3, unafanya kazi zaidi ya fullback.
Ndio. Naita wing back.
Unakuwa ni wing back ambao unaweza kuengage kwenye kufanya transition, kwenye kuoverlap, kwenye kutengeneza nafasi. Wakati mwingine paka kufunga, umeona kwa Hakim Ziyech ambazo yeye ni fullback namba 2, lakini juzi kawapa Morocco goal.
Ndio.
Si unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ni mfumo wa kisasa wa uchezaji ambao umebadilika tofauti na zamani, kwamba kila mtu anabaki anaishi na nafasi yake na majukumu yake. Sasa hizi dunia imebadilika. Timu ikishambulia kwenye eneo la katikati unasogea paka kwenye mstari wa katikati, unakaa pale, unatengeneza kibanda.
Ndio.
Mkishambuliwa unarudi kwenye natural position, unaziba shimo, unakaba kwa wakati, man to man marking, lakini pia nao unakuwa engage kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Ndicho ambacho anakifanya Tshabalala, lakini pia kujituma kwa moyo, kupambana kwa kila nafasi anayoipata.
Ndio.
Hapambani tu kwenye klabu ya Simba peke yake, hata national level anapambana kuionyesha thamani kwamba yeye ni Mtanzania na yupo tayari kuipambania Tanzania. Ndio maana unaona jinsi ambavyo alivyo, ameendelea kuwa bora na hakuna namna ambayo unaweza kumuondoa kwenye ubora ambao Taifa Stars kipo, basi naye Mohamed Hussein Zimbwe Junior anakuwa ni miongoni mwa watu ambao ni bora.
Wanasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Moja kati ya vita ambayo ilitazamwa na walio wengi wapenda soka, Mzamiru Yassin Selemba, Kiungo Punda na El Magnifico Clatous Chota Chama, vita ya Tanzania dhidi ya Zambia. Walitupa mchezo mtamu pale katika eneo la kati, lakini all in all kila mmoja alifanya majukumu yake ipasavyo.
Of course ukiangalia namna ambavyo Mzamiru alicheza, timu ilibalance sana. Na muda mwingi Hemedi Morocco alikuwa anamwambia, anampigia makofi, yes yes, anamwambia hivi afanyie hivi, maana yake alikuwa anamkumbusha arudi kwenye eneo lake. Mzamiru Yassin alihudumu vizuri sana kwenye eneo la katikati. Zambia ni timu ambayo ni bora sana, imejaliwa vipaji vingi, imezaliwa viungo wazuri na wengi wacheza nje ya mpaka Tanzania, nje ya mpaka ya Afrika, wengine wako Ulaya, lakini Mzamiru Yassin kwa ubora wake akipiga na Himid Mao Mkami Mvunja Kuni waliweza kufanya kazi iliyotukuka kabisa kwenye eneo la katikati.
Ndio. Ninja. Ndio.
Kulikuwa na bato kubwa sana, ulikuwa unafurahia mpira wa Zambia Tanzania, lakini pia ulikuwa unafurahia mpira wa Mzamiru Yassin kwenye eneo la dimba la kati, namna ambavyo alikuwa anawaambia mimi hapa nawaambia mimi ndio Mzamiru Yassin Selemba, kiungo punda. Kwa hiyo nitume kazi yote ngumu mimi nitaifanya kwa niaba yako. Na kweli aliweza kuwaonesha watu pale Ivory Coast kwamba nini kilichompeleka pale Ivory Coast.
Ndio.
Amekuwa mchezaji ambaye anajua kuhudumu kwa namba yake barabara, anajua kukaba kwa wakati, kujiba mapigo kwenye mianya. Pale katikati kulikuwa na compactness kubwa sana, maana ile solidness ambayo iliwafanya Zambia washinde kupita kwenye eneo la katikati. Pakawa pagumu sana. Kwa hiyo akawatumia kwenye wing ambako Patson Daka aliweza kwenda wide akatanua kwenda eneo la kushoto, ndio hiyo sehemu ya uhai wao kupitisha mpira, lakini sio kwenye eneo la katikati ambako Mzamiru Yassin pamoja na kiungo Mvunja Kuni Himid Mao alikuwa akihudumu. Kwa hiyo inaonyesha ubora wa kiungo ambao tulikuwa nao. Mzamiru Yassin amekuwa bora sana, sio tu kwa Simba, lakini pia hata kwa national level.
Ndio.
Na ile mechi ni basi tu vitu vichache vichache vidogo ambavyo vilitokea, lakini tulikuwa tuna deserve kushinda kwa namna moja au nyingine. Kwa namna yote tutakiwa tuondoke na ushindi. Tuliwazidi kwa kila kitu. Ball possession first half ilikuwa 57 kwa 43, second half tukana 46 kwa 54. Lakini ukiangalia hata chance ambazo tumetengeneza magoli sisi tuko nazo nyingi kuliko wao. Alipoingia Mwamba Lusaka kwenye eneo katikati kukatokea tena vita ya ndugu wawili hawa, Mzamiru Yassin pamoja na Clatous Chama. Kukawa kuna bato kubwa sana kila wakati pale katikati.
Chota Chama.
Mpaka kuna rabsha fulani mpaka referee akaenda kuamua pale. Hawa ni ndugu, ni marafiki ambao wako na tundu moja.
Sisi tunajuana. Ndio.
Ni ndugu wa karibu, lakini wamekutana kwa national level kwa majukumu mawili tofauti, mmoja timu ya taifa ya Zambia, mmoja Tanzania. Lakini ukaona bato ilivyokuwa pale, hakuna kuoneana haki. Kila mmoja anatetea national team yake, kila mmoja anatetea bendera ya taifa yake. Na mwisho wa siku kaona baada ya mchezo Chama akaposti, wewe Mzamiru wewe.
Dr. Mo, moja kati ya mtangazaji nilimsikia akisema moja kati ya usajili ambao umelipa sana katika mwaka ambao Henock Inonga Baka amesajiliwa kwenda Simba ni usajili wake, na tumeona katika majukumu ya timu ya taifa ameonyesha kile ambacho kimemfanya aitwe ndani ya national team. Pengine performance ile kwa umri ambao anao Henock Inonga Baka unamaanisha nini na unakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba ambacho kinahitaji kufika nusu fainali ya kombe la Champions League barani Afrika?
Henock Inonga Varane Baka amekuwa mchezaji bora sana. Unapokuwa unaitwa unakuwa mchezaji wa cheza Tanzania, Alafu unapata national call up ya timu ya taifa ya Kongo. Lazima ujipigie makofi na ujifagilie.
Kongo DR, maana Kongo ziko mbili.
Yes. Congo DR, Demokratia, Democratic, wanasema Congo ya Republic Democracy of Congo.
Ndio.
Lazima ujisifie sana DRC, yani you have to proud yourself kwa sababu ya aina ya timu ni nchi ni kubwa, ina vipaji vingi dunia nzima.
Kiufupi DRC.
Nusu ya wachezaji wa Kongo wacheza Ulaya.
Ndio.
Ukigusa unasikia iko RC Leipzig, huyo Bundesliga, wengine wako Spain, wengine wako TR, wengine wako utaambia Ufaransa, unaona, wengine wako Uingereza.
Kina Villarreal huko.
Unaelewa, kwa ni wachezaji wakubwa na profile kubwa, lakini unakuwepo na Mtanzania na mchezaji ambaye anacheza ligi ya Tanzania, ligi namba 5 barani Afrika kwa ubora, tena Simba Sports Club timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, anaitwa timu ya taifa ya Kongo, tena first 11, na anatoka tu anafanyiwa mabadiliko baada ya kuumia vibaya. Ina maana asingefanyiwa mabadiliko asingetoka. Mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, uliona mechi ilikuwa tough, namna ambavyo amecheza kama center back, bonge moja ya mchezo. Unaona vizuri, amecheza vizuri sana, unaona. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba Henock Inonga ameendelea kuwa beki bora sana ukanda huu wa CECAFA. Amekuwa ni beki wa mfano, namna ambavyo anajituma, jitihada.
Ndio.
Fikiria alivyoumia, damu zinavuja, akasafishwa na Ashraf Hakim kwa kutumia maji, lakini bado alitamani kuendelea kupigania taifa lake.
Taifa lake.
Maana yake ni moyo wa kizalendo uliopitiliza, ana mapenzi ya dhati na timu yake, na mapenzi ya dhati na kazi anayoifanya. Na wewe ukipenda kazi lazima itakulipa matunda. Henock Inonga ni one of the best player. Mimi binafsi natamani Simba amuongeze mkataba, asitoke ndani ya klabu ya Simba bado, kwa yale madhira ambayo tunataka kufika mbali, kwamba tunataka tufike nusu finali ya CAF Champions League, tufike finali, hatimaye tuchukue ubingwa wa Afrika. Henock Inonga tunatakiwa tuwe naye katika klabu ya Simba.
Maandalizi gani Simba anapaswa kuyafanya katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama, lakini pia kikosi kipo kambini kwa ajili ya kuweza kujiandaa vikali katika michuano ya ligi kuu hapa nyumbani, lakini michuano ya Champions League?
Mazoezi yanaanza rasmi tarehe 25 na nilikuwa nasikia chini ya kapeti kikosi kinaweza kaenda Dubai.
Ndio. 25 ni kesho kutwa.
Kesho kutwa kikosi kinaweza kikaenda Dubai. Sina uhakika 100% kwa maelezo ambayo kwa taarifa ambazo nimezipata. Kwa hiyo kama watakwenda Dubai, bosi anataka kuwaita kule wakafanya kambi ya muda mfupi kuelekea maandalizi ya mchezo wa CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas tarehe 23 na ligi kuu NBC Tanzania bara, ligi ambayo inarejea mara moja baada ya AFCON. Mimi ambacho natakiwa kukiangalia ni mwalimu Robertinho, ni mwalimu Benchika Abdulhak, mwalimu Abdulhak Benchika amekiona kikosi chetu kicheza mashindano ya Mapinduzi pale Zanzibar.
Miss Robertinho. Ndio.
Ameona udhaifu wa klabu ya Simba, ameona udhaifu wa kikosi cha Simba kwenye maeneo mengi. Ameona labda kwenye eneo la kiungo Simba anataka nini, kwenye eneo la ushambuliaji Simba anataka nini, kwenye eneo la wings pamoja na beki. Na ndio maana unaona sajili ambazo zimefanyika zilikuwa sajili 6, washambuliaji wawili, Michael Fredi, unaona amekuja pia Jobe, Pa Omar Jobe, lakini pia amekuja Bakari Sari kiungo wa chini, lakini pia Edin Chazi Barua amekuja Ladack Chasambi pamoja na Swalehe Masudi Karabaka.
Viungo watatu. Jobe.
Kwa hiyo tumesajili 6, tumewacha wachezaji 6. Kwa hiyo binafsi nadhani mwalimu anakwenda kufanyia kazi yale maeneo ambayo ameona yanakuwa na mapungufu, hasa kwenye kiungo cha chini na kwenye eneo la ushambuliaji, namna ambavyo klabu ya Simba, kosa Simba kinaweza kutengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la ushambuliaji na hatimaye tukaweza kupata magoli.
Na nataka nimalizie na swala moja. Wewe mmoja kati ya rafiki yako mkubwa sana katika klabu ya Simba ni Aubin Kramo. Ni kiungo mshambuliaji huyu ambaye anatokea Afrika ya Magharibi. Hali yake ipoje? Lakini pia wanasimba wanatamani kufahamu kuna hatihati jina lake kwamba halijapitishwa. Hii ipoje na ukweli gani?
Ya, ni kweli anaendelea vizuri, kwanza yuko vizuri na anafanya mazoezi personally, kapewa mwalimu ya kumfundisha ya kumweka kumjenga fiti. Na Aubin Kramo anarejea rasmi mwezi wa 3 kuanzia tarehe 13 kuelekea tarehe 14.
Ndio.
Leo tuzungumzie mwezi wa 4 sasa huo.
Ndio.
Kwa hiyo klabu ya Simba ikaamua kuliondosha jina lake kwenye orodha ya wachezaji watakaoshiriki ligi kuu Tanzania bara na mashindano mengine ya kimataifa na ya ndani kwa sababu ya kupisha sajili ambazo zina kuwepo, na once itakapokuwa fit kalikiti, maana yake atakapokuwa physical fit kutokana na aina ya jeraha ambayo alipata na matibabu aliyopata, basi atarejeshwa rasmi kwenye mfumo wa wachezaji wa klabu ya Simba.
Ndio.
Lakini wakati huo bado ni mtumishi wa klabu ya Simba, ni mwajiriwa, analipwa mshahara, stahiki na bonus zote na huduma zote kama mchezaji aliyesajiliwa na klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jina lake limeondoshwa kwa muda, litarejea mwezi wa 3 kuelekea wa 4 kwa ajili ya kuwapisha hawa wanaosajiliwa. Na ndio maana hata wachezaji wengine wameachwa mazima. Mtu kama Moses Phiri hajaachwa mazima, ameachwa kwa mkopo.
Ndio. Ndio.
Bado mchezaji wa Simba yeye akapelekwa kwa mkopo Power Dynamo.
Faida ya Zambia.
Yes, akarekebisha kiwango chake. Simba akimuona karejea, Wataweza kumrejesha, lakini pia Bareke ndio ambaye ameachwa, amerejea kwa timu yake TP Mazembe ambao wanataka kumpeleka Bangladesh kwa ajili ya kukipiga huko.
Yuko vizuri. Ndio.
Kwa hiyo Aubin Kramo nimewasiliana naye pia asubuhi, anaendelea vizuri, ni mchezaji wa Simba na yupo hapa.
Ndio. Na ana nafasi ya kucheza katika michuano yote ama?
Na nafasi anayo atakaporejeshewa jina atakaporejeshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wanatumikia kwenye vilabu.
Ndio.
Kwa sababu kuna hiyo tunasema player license.
Ndio.
Kila mchezaji huwa anatakiwa awe na license ya kucheza mashindano husika. Sasa hatuwezi jina likabaki pale wakati hatumiki, ni useless kwa sababu ya aina ya ugonjwa ambao, aina ya tatizo ambalo amelipata.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa fiti atarejeshwa, sababu bado ni mchezaji wa Simba. Simba hajaachana naye. Kwa hiyo wana Simba ondoe hofu, ni mchezaji wetu Aubin Kramo bado, na hata kama akirejea bado atapata nafasi ya kucheza kwa sababu ni mchezaji ambaye ana talent ya nzuri, ana kipaji na ana uwezo wa kucheza klabu ya Simba.
Ndio. We kama unadhani nimemaliza, mi bado sijamaliza, naendelea kumuumiza kichwa kwa jambo dogo sana. Kwangu ni jambo dogo, je, kwake ni jambo dogo? Tumsikie huyu hapa Dr. Mo. Kuna mchezaji ambaye ni wajina wangu anaitwa Hamis Kiza Diego. Unamkumbuka alitumikia klabu ya Simba?
Namkumbuka acheza Simba, baadaye akaenda Yanga, baadaye ameenda Kagera Sugar.
Wakati yuko Simba, Hamis Kiza Diego alikuwa anavaa jezi nambari ngapi mgongoni?
Ilikuwa namba 9 ile. Namba 9.
Hapana, umekosa.
Kwa kweli sikumbuki, lakini kwa kweli sikumbuki.
Ukumbuki. Challenge ya pili unakwenda kombo.
Na fail leo. Leo nimeamka vibaya.
Kula tano kwanza.
Leo umeniweza.
Bana, Hamis Kiza Diego alikuwa anavaa jezi nambari 5 mgongoni wakati anatumikia klabu ya Simba. Hii ni Simba Fans TV, sehemu pekee unapata updates mbalimbali kuhusiana na klabu yako nambari 1 Simba Sports Club. Na nikwambie tunaendelea kukupa updates. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia usisahau pia kufollow katika akaunti yetu ya Instagram pale Dos Santos Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma kamera na kutakia wakati mwema. Tukutane siku nyingine. Bye bye.